Misingi mikuu ya ndoa iko mitatu. Ndoa ni kama lilivyo hili jengo. Ule msingi kule ambako kuta zimekaa, ukichimba kule kuna msingi mzito sana kule chini, halafu kuna hizi kuta, halafu kuna paa. Kwenye ndoa na nyumba tuna msingi ambayo ni mitatu, halafu tuna kuta ambayo ni makusudi ya ndoa yako 8, sitayazungumza. Halafu kuna paa, wajibu wa wanandoa. Hii yote mmefundishwa, hiyo sitaongea. Sitaongea majukumu. Paa la kwanza wajibu wa mwanaume, paa la pili wajibu wa mwanamke. Majukumu yako mengi huku, majukumu yako mengi huku unayajua. Makusudi ya kuoa umeyajua, na makusudi ya kuolewa unayajua. Maana kuna wrong motives katika kuoa. Mwingine anaoa kwa sababu ili nikioa halafu mishahara yetu yote miwili hela ziongezeke. That's a wrong motive. Mtu anayeoa ili hela ziongezeke haelewi maana ya kuoa na hana akili hata ya kuazima. Mwingine anakimbia maisha magumu, anasema naomba bora aolewe tu akapumzike, maana anahangaika. Una maana hiyo, sio sababu ya kuoa. Ukimbii matatizo kwa kuoa. Unaweza ukaolewa ndipo sasa ukapambana na matatizo ambayo hujawahi kuyaona hata wakati ukiwa peke yako. Makusudi sahihi ya kuoa umefundishwa. Makusudi sahihi ya kuolewa leo unayajua. Sasa mimi nataka nianzie kwenye ukuta kwenda chini. Hapo kwenye ukuta kwenda juu unajua. Mimi nataka niende chini, huko chini ambako huu ukuta unasimama, ndipo na kuongea huko. Matatu yanayotangulia chini kabla ya ukuta kusimama. Maana hapa sasa leo nakwenda kusimamisha nyumba. Amina. Yenye msingi, yenye kuta, na inakwenda kupauliwa kabisa. Yani leo ni tayari na kofia. Yani nakamilika kabisa. Maandalizi yalishaanza, kila kitu, vyote vilishafanyika, maombi na kila kitu, mpaka ukaja baba mchungaji, naona Roho wa Bwana anasema wapi pale? Nikasema sawa, tulia. Alafu taarifa ikaenda kwa Lea, Lea, kuna mtu mmoja anaitwa fulani, Juhudi. Haya, naye akasema ngoja nikaombe kwanza. Akaomba kadiri alivyojaliwa na Bwana, akasema na mimi Bwana amesema hivyo hivyo. Ilikuwa tunakusanya vifaa vya kujenga hii. Haleluya. Na tukasema sasa Bwana, kwa sababu dunia imechafuka, tunawaamini sana, lakini taratibu nazo ni za maana. Haya, kiongozi, peleka hao watu kwenda kupima afya zao hospitali. Mkaenda chini ya usimamizi wote, mkarudi afya zenu maridadi safi. Tunapimaga sisi, hatupeleki kienyeji. Kwa hiyo wazazi msiwe na wasiwasi, wazima hawa watu. Under my supervision, naandika barua kwa daktari, nipimie hawa watu alafu uniruhusu, nipe majibu kwa ruhusa yao. Anapima na wanakwenda na msimamizi kiongozi wa kanisa, wanapima, si mlienda? Alafu analeta majibu na yaona, nasema safi, kumbe wazima hawa watu. Haleluya. Amen. Ehe, haya safi bwana, peleka taarifa Ukwenya. Huyo jamaa akaondoka. Jamani, taarifa vipi? Imepokelewa nini? Hiki na hiki na hiki. Haya, pambana. Pambana na maliza, safi. Baadaye haya tayari. Imefika siku sasa ya siku ya mtu mmoja kutolewa kwenye ukoo. Send off. Ile nili off la maofu mawili, send. Mnasemaga send off, sio send off, ni send off, yani beba, tupa ng'ambo ya mto. Ndio maana ya send off. Send off, wakaku off lea, yani umekuwa off, ukawe wa kina Mwaliego huko. Haleluya.
Sasa unaishije sasa na kule wamekusendi off? Ili uwe salama lazima uingie agano. Bila agano utateseka sana. Hayo yote yamekamilika. Sasa leo tuko hapa nakwambia sasa, msingi namba moja. Msingi namba moja, msingi namba moja, msingi namba moja ni umoja na ushirika wa kiroho. Umoja na ushirika wa kiroho, spiritual union. Spiritual union. Yani umoja na ushirika wa kiroho, juhudi na lea kuanzia leo, kuanzia sasa hivi. Kinachotakiwa kabla ya mambo yote ni ushirika wa kiroho, spiritual union. Ikikosekana hiyo, mumekwisha. Siwaone watu wanacheka mchana. Kuna watu ndani nyumbani, mwingine analala mvunguni. Mambo mabaya hatari. Mwingine mmoja akisafiri anasema haleluya, basi lingepata ajali lishindwe kurudi ili nikaekae. Kama naomba naenda kazini semina, nasema semina wangeongeza ziwe wiki 3 badala ya wiki moja ili apate ahueni, maana wakiwa wote ni moto. Sasa sio hivyo kwa ndoa zetu sisi. Sasa hili Mathayo 19. 19. Mathayo 19. Yes. Ngoja nitoe tu tangazo moja zuri ninapoendelea. Amina. Usitabike na mimi kwamba mbona hamalizi. Hilo ndilo tangazo langu, niache hata masaa 3. Kilichonileta ni hiki. Kama una haraka haraka toka. Umezoea kwenu huko chu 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 chu, ujinga ujinga hakuna. Yaani hii ndiyo ndoa. Hayo mengine ya kwenda kula hata kwako tunao maubwabwa bwana. Alafu hiyo ya kwenda kula hiyo ni nyumbani kwa bwana harusi. Ile ni karibu ya bwana harusi. Ila tu kwa sababu siku hizi maendeleo, bwana harusi anasema kwa kuwa mko wengi njoni kwenye ukumbi hapa, lakini huko nyuma ilikuwa nyumbani kwake. Hiyo ni karibu ya bwana harusi. Yaani kule hata mimi kwenda ni upendo tu wa kibaba. Hata nisipokwenda huko mimi wala sina shida, ya kwangu inaisha hapa. Hapa ndio ndoa inamalizika. Huko nendeni mkale, sina tatizo, niwepo nisiwepo hamna shida. Ni nyumbani kwa bwana harusi. Ndio maana sasa hivi nawaambia watu waache hata kuwashurutisha watu. Nyumbani kwangu mimi mtakula kilichopo. Mkikuta mhogo hoteli huko ukumbini, mtu asipige kelele. Ukikuta udaga usipige kelele, ndio nyumbani kwake. So, nataka mimi nipike ambacho sina. Tokeni hapa. Jamani, si kweli? Kuna vijana wanaogopa kuoa kwa sababu ya sherehe. Hakuna kitu hicho hapa sisi, hata ya bila sherehe inafungwa hapa. Wakimaliza kufunga, halafu zawadi, vikundi vyote vinampa zawadi bwana na bibi harusi safi. Si unaona hata kwenye kitchen party wa mama wametoa. Yani ndivyo tulivyo. Akimaliza, yani kama hakuna kwenda ukumbini, huna gari, beba mkeo begani mbio, hatuna matatizo. Basi hakuna sababu ya kuweka mizigo kwa vijana mpaka wanamaliza sherehe yuko kwenye madeni eti kwa sababu mijamaa fulani ile. Kama kwao hawalagi wakafie huko. Jamani, si kweli? Hatuna complications sisi hapa. Tuna harusi zote ya bila sherehe ipo, ila ya juhudi na sherehe, ina sherehe kubwa. Kwa hiyo usipate shida. Haleluya. Amen. Ehe, na ukumbi upo. Hongera bwana. Tumeelewana? Kwa hiyo naomba usifanye sasa atamaliza saa ngapi? Ni wewe hata masaa 3, mimi ndio kilichotuleta hapa.
Kwa hiyo kaa vizuri, ukichoka simama, uendelee kunisikiliza. Haleluya. Amina. Amen. Maana hili neno ninapoendelea nalo ndio nafunga, ndio mchakato. Ninapohitimisha viapo, hii ndio mchakato wenyewe wa kufunga. Hivi niko kwenye kufunga, this is mchakato. Umeelewa? Ndio nachakata ndoa yenyewe mpaka ifike mahali nihitimishe. Usiseme mbona hafungi tu. Ndio nafunga sasa hivi, kwani wewe huna habari? Toka naanza kuingia nimeanza kufunga. Kaka, mkoje nyinyi? Mnatoka nchi gani? Tulishaanza. Semeni amina wote. Ndoa lazima iheshimiwe. Semeni amina. Biblia inasema, ndio kwanza naanza kufungua maandiko. Haleluya. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Umesikia hapo? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Hili tendo ni la kiroho kwa sababu linafanywa na Mungu. Naongea tena, ndoa ni jambo la kiroho kwa sababu linafanywa na Mungu. Narudia tena, ndoa ni jambo la kiroho kwa sababu linafanywa na Mungu, na hao wahusika lazima muunganiko huu uanze, muunganiko wa kiroho kwanza, spiritual union, ndipo ije kisaikolojia, ndipo ije physical, ndipo ije kimawazo, emotional, ndipo zije nyanza zingine za mwanadamu, lakini inaanza kiroho, Juhudi na Lea, spiritual union. Kwa hiyo uelewe leo, moja, ndoa ni muunganiko wa watu wawili katika viwango vya kiroho. Katika viwango vya kiroho is a blending, is a blending. Wanaunganika wawili, ukiwaangalia unaona wawili, lakini wakitembea ni mmoja. Is a blending, blended. You are going to be blended. Sina neno zuri sana la blending. Ni kugundishwa. Karatasi moja ikapakwa gundi na nyingine, zikiwekwa pamoja ukazisiri na ile gundi, zikikauka huwezi kuchana moja ukaitoa, ukibandua lazima zichanike zote. Ndicho kinachokwenda hii kuwa mwili mmoja, hii kuambatana hapa is glued together, kugundishwa kuwa kitu kimoja. Hawezi kuguswa Lea ukisiguswe wewe, hawezi kuguswa Juhudi asiguswe Lea. Anayemgusa Lea amemgusa Juhudi, anayemgusa Juhudi amemgusa Lea. Na ndoa ikiwa hapo iko salama. Huwezi kunigusa mimi usimguse Hilda, na huwezi kumgusa yule mama usiniguse mimi. We are blended. Hey. Sema amina. Hivi ta. Amina. Pili, mwanamume na mwanamke wanapofunga ndoa ni zaidi ya ushirika wa kimwili. Is more than a social union. Ni Zaidi ya ushirika wa kimwili, ni zaidi. Sio wawili wameamua kukaa kwenye nyumba moja, not at all. Ni moja jumlisha moja inabakia moja. Hesabu ya ajabu kabisa, Mungu peke yake anaweza kuifanya. Hakuna mwingine, hakuna kompyuta nayo jumlisha moja jumlisha moja ikabaki moja. Mungu peke yake. Tatu, ni muunganiko wa kiroho. Na kwa nini ni muunganiko wa kiroho? Kwa sababu umeamriwa na Mungu mwenyewe. Na mwisho kwenye jambo hili, na hili ndilo ulishike juhudi na lea, kwamba kwanza niangalieni, hili ndilo mlishike, kwamba ili muwe salama, na ninyi huko mnisikilize, hili ndilo limesababisha mizozo mikubwa katika ndoa isiyoisha. Ni hivi, viwango vyenu vya kiroho lazima vifanane kuanzia leo. Yaani viwango vyenu vya kiroho lazima vifanane, lazima vifanane juhudi. Lea, yaani la kwanza ambalo mtakapoenda huko kupumzika, mkafanyie mazoezi leo, sio kuangalia picha za twiga na mbuzi. Kule ni kazi ya kuweka viwango sawa. Yaani mkitoka huko viwango ni vile vile. Kama ni kufunga siku 5, wote mnaweza kufunga siku 5. Kama ni kufunga 40, wote mnaweza kufunga 40. Kama ni kuomba masaa 4, wote mnaweza kuomba masaa 4. Ukikuta mwingine anaomba, mwingine anapiga usingizi, hiyo ndoa inaumwa. Hivi mmenielewa? Yaani na sitegemei kulisikia hiyo leo kwamba tulikuwa kwenye ibada, mwenzangu mpaka naota wanamkaba kwenye kiti, hakuna kitu hicho. Yaani ibada ibada, maombi maombi, kutumika kutumika, yaani kote muko pamoja. Mimi najivunia mimi. Sasa si umeniangalia, si umeniangalia mimi na mke wangu Watu wa majumba sita nyinyi ni mashahidi. Mashahidi. Huwezi kuhubiri mambo sio yaishi. Wanajua. Mama yule nikimpa maiki sasa hivi ni kivumbi. Kwa hiyo akisimama madhabahuni kivumbi, nikisimama kivumbi.
Watu wengi waliokoka leo wanasema mdomoni, nimeokoka, nampenda Yesu, lakini maisha yao na matendo yao yako kinyume na Mungu. Maisha yenu yakamtangaze Yesu hata kabla nyinyi hamjasema. Maisha yenu yakamtangaze Yesu. Pale nyumbani kwenu watu wajue hawa wana Mungu, majirani wajue hawa wana Mungu. Basi mtakapowapelekea habari njema watazikubali. Kwa hiyo kamtumikieni Mungu kwa kuwaleta watu kwa Yesu.
Tunatiana moyo, punguza. Siku zimekuwa nyingi mno, punguza. Sisi yani tunashaurianaga kupunguza. Hapana, imezidi, punguza. Hatu useme mwenzangu jitahidi uombe. Yeah! Yani unamkweche. Yani wewe kama mume wako mpaka umwambie jitahidi uombe, ule ni mkweche. Na unaelewa kuendesha mkweche au neno mkweche la zamani? Wangapi anaelewa mkweche? Mkweche ni gari, mkweche gari ambayo imeisha kabisa. Yaani unaanza kusikia vyuma vikipiga kelele likiwa relini. Baadaye ndio unaanza kusikia sauti drr, drr. Yaani unaanza kelele kwanza. Kama ni baiskeli mkweche, haina hata madigadi. Sasa mwanaume mkweche ni shughuli, maana ile tunaita spana mkononi. Gari mkweche unakuta utingo lazima awe na kigogo mkononi anapokaa na supana.
Akiona tu linaanza kupunguza mwendo haraka sana anashuka, anaanza kulifuatilia, akiona anatupia kigogo. Sasa ukiwa na mwanaume huyo ambaye mara utupie kigogo ili asiteremke, yaani hiyo nyumba lazima ajali, lazima iishie shimoni. Au mwanamke mkwecha ambaye lazima utupie kigogo, inuka uombe. Ana leo tunafunga kufika saa 6, nimechoka hata nguvu zinaniishia. Basi kunywa kauji kidogo. Ndio ushauri wa mwanaume, kunywa kauji kidogo. Uelewe pale, yani pale shetani ni mwenyekiti. Hey. Viwango na kinachowatesa wengi, unakuta wako vizuri wakiwa vijana, wakioa unashangaa binti alikuwa anaimba kwaya kisha acha kwaya, kijana alikuwa anahudhuria idara kisha acha. Ni mkweche umekutana na second hand. Ni shughuli. Wewe bwana, wewe ndio mliooa, si mnaelewa? Lakini watu joto, wengine wanakula joto. Hapana, juhudi ni moto. Amina. Lea ni moto. Mkesha pale pale, ibada pale pale. Haleluya. Amina. Mifungo pale pale. Haleluya. Kusoma Biblia pale pale, kumtolea Bwana pale pale, zaka pale pale. Yaani usipunguze hata moja, ndio muongeze. Mtashangaa Mungu anawavusha toka utukufu hadi utukufu. Mafanikio katika nyumba sio ya kuvizia, yanakuja menyewe. Mkikaa vizuri na Bwana yanakuja menyewe. Yaani Mungu kubariki sio tatizo, na tamka baraka zinakuja kwenu, lakini mkiwa vizuri na Mungu. Mkiwa vibaya na Mungu, hata tuwabariki vipi, Mungu habariki. Hili ndio msingi namba moja mkubwa. Wote mashahidi mnaosikia. Ndoa kwa nini nyingi mbovu? Viroho vya watu kutofautiana. Unaweza ukakuta mwingine hata wokovu hataki kabisa, anachapa pombe, anakunywa bia na sigireti nyingi. Nyumba hiyo haiwezi kusimama, ni janga. Ukitaka vitu viwe vizuri, viwango vya kiroho, nawaambia ndoa safi bado zipo. Yaani maisha ya ndoa maridadi bado yapo. Haleluya. Juhudi, umenielewa? Lea, umenielewa? Viwango vya kiroho, yani tunaangalia sisi juhudi mliokuwa nayo na jina lako Juhudi, tukute mmepoa poa. Sijui nitawaambia lugha gani. Pamekaa vizuri hapa eh? Amina. Amina wote. Amina wote. Viwango vya kiroho kufanana. Viwango vya kiroho kufanana. Mshike hili watu wa Moshi, mshike hili watu wa Mbeya, mshike hili watu wa Dar es Salaam. Tatizo ni viwango vya kiroho kutofautiana. Mwingine anapenda ibada, mwingine hataki ibada, mwingine anataka kusoma Biblia, mwingine Biblia hata kuibeba hataki. Kama sisi ni Wakristo, viwango vya kiroho lazima vifanane na viwe vinapanda toka utukufu hadi utukufu, toka utukufu hadi utukufu, toka utukufu hadi utukufu. Na kadiri mnavyopanda kiroho, kiroho ndiko kinanyanyua uchumi, kiroho kinanyanyua hali ya maisha, kiroho kinanyanyua mahitaji. Yaani huwezi kupanda kiroho uchumi ukabaki chini. Unapopanda kiroho unazidi kuwa na mamlaka ya kuamuru hata uchumi lazima ukufate.
Utakufata, uchumi utapona, utakaa vizuri, uchumi kwa jitu kiroho liko salama. Uchumi lazima upone, uchumi lazima upone, biashara lazima zipone, mashamba lazima yapone. Kwa nini? Kwa sababu hakuna vimajini wala vinyamkera wala ujinga ujinga wa kusumbua. Leo Wakristo kabisa, Mikristo kabisa wananyolewa usiku na wachawi. Wewe sio Mkristo, wewe ulishakuwa mpakani namba 30. Wakristo kabisa wanachanjwa chale usiku au vitoto vinachanjwa chale. Sasa wewe ni Mkristo wa saa ngapi? Ulishaanguka zamani wewe, wanakufanya gogo wachawi, wanakukalia usiku kucha. Viwango vya kiroho vikiwa vizuri, mchawi hagusi nyumba. Hakuna cha paka wala cha umbwa wala cha bundi hakaka. Unajua sasa hivi washirika Wakristo wanaogopa wachawi, wanaogopa wachawi. Na mafundisho yenu ya mitume na manabii alivyojazana sasa hivi. Maana wale wanapofundisha kila saa, Bwana amenionyesha kuna wachawi wanakuzunguka, lazima uje tuvunje maagano, lazima uje nyota yako. Hayo ni mafundisho ya kipumbafu, sio mafundisho hayo. Taka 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 ya mafundisho, taka taka nakwambia. Sisi hatuishi kwa nyota, wala hakuna roho inayonifuatilia mimi. Huwezi kufuatiliwa na mzimu. Kisha okoka wewe, uko ndani ya Yesu. Mzimu gani utaingia ndani ya Yesu wewe? Umeokoka na umepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Atanifuatilia yaje ambaye mimi nimemkanyaga, anatembea yuko chini ya miguu yangu, atakuja saa ngapi anifuatilie? Na mkanyaga shetani, si tunamkanyaga. Mjui maandiko? Wapone watu hapa. Mafundisho ya ovyo ovyo yapo sasa hivi kwenye fellowship watu huko ya ajabu. Ya ajabu kabisa, ambayo there no biblical evidence. Ya ovyo kabisa. Ovyo kabisa. Ya ovyo. Na yamekuja juzi tu. Najua wengine ni wageni hamjanielewa. Mimi nimeokoka mwaka 68. Huu ni mwaka wa 56 kwenye wokovu. Kwa hiyo anaongea mzee hapa, sio kijana mwenzio. Naona watu wananikazia macho. Maana ukirukaruka hapo anaweza kufikiria huyu bwana mdogo anasema nini? We, mwaka wa 56 leo nimeanza wa wokovu. Huu ujinga ujinga haukuwepo, umeanza juzi tu ujinga ujinga wote huu unaousikia sijui nini ujinga ujinga umeanza juzi. Naangalia hivi ujinga ujinga. Juhudi, Yesu hajawahi kubadilika. Lea, Yesu hajawahi kubadilika. Nimewapa jina la Yesu, liwatoshe hilo jina. Hakuna kuongeza mafuta wala utambi wala chumvi. Waacheni hao ambao chumvi kuiweka kwenye mboga haitoshi, wanataka wakamwagie na uvunguni. Hawana akili kabisa. Yaani kupaka mafuta na kupikia mandazi hayawatoshi, wanataka wanywe na kunywa. Nimewapa jina. Msingi namba 2, upendo wa kimungu, agape relationship. Tena leo nimefunga kifupi, masaa matatu manne ndio naongea, nasikia kushiba. Upendo wa kimungu, upendo unakwenda pamoja na utii. Yesu ametupenda. Mwitikio wetu kwa upendo wa kimungu ni kumtii. Love without obedience is corruption. Huwezi kumsema anakupenda alafu msikilizi. Ni unafiki. Ndio maana hapa vimewekwa vyote na Bwana amegawa. Wewe umpendelea, unampenda bila sababu. Yaani ni kumpenda bila sababu. Umeelewa? Usianze kutafuta sababu ya kumpenda. Unampenda bila sababu. Umeelewa? Yaani umepewa na Bwana ni kumpenda. Your first business, she is your business. Lea.
He is your business. And the juhudi, she is your business. Nimemaliza. Huyu ndio awe shughuli yako namba moja. Na Lea, huyu awe shughuli yako namba moja. Na wewe, huyu awe shughuli yako namba moja. Kabla hujaenda huko bima, huko forward ni nini? Clearing forward. Kote huko. Kabla ya kukiria na kuforward mambo yoyote, hapa kwanza ukirie kwa huyu. Niliwafurahisha watoto wangu. Na sio kwa mlikuwa nawachekesha. I'm very serious mpaka sasa. Nikawaambia jamani, mmekuwa. Sasa hivi mimi nimebakiza kazi hizi mbili na mke wangu yuko pale kananisikiliza. Ya kwanza kuhubiri injili, ya pili kutunza mke wangu. Mnanisikia? Wakacheka. Nikamwambia ndio nimemaliza taarifa. Lazima watangazie. Nishawatangazia mimi mzee Mboko. Kaambia wote. Kaambia kazi moja nimebaki na sasa wananisikia. Si wote wana miji yao bwana. Naambia sasa bwana nimebakiza kazi hizi mbili. Maana zamani na ninyi mlikuwemo. Sasa nyinyi tayari nimemaliza. Na ninyi kila moja na kwake. Nimebakiza mbili, Yesu moja injili, pili kutunza mke. Lakini katika utekelezaji kutunza mke kwanza ndiyo injili. Kwa utekelezaji hivyo unafikiri naanza injili kwanza? Toka hapa. Wachungaji wengi wameua ndoa zao. Biblia inasema mtu asiyewatunza wa kwao ni mbaya sia kuliko asiyeamini. Yaani cha kwanza inayokupa sifa ya kuwa mtumishi ni kutunza familia. Ukishindwa kutunza familia hufai. Katika kuongoza maisha, Mungu namba moja. Katika majukumu ya kwanza familia ndio inakuja kazi. Kazi ya Mungu ya kwanza familia ukaiua, Mungu atakukataa na mahubiri kako, huna akili. Wachungaji wengi wa ajabu sana. Yaani hao wanasema kwa ya kwanza kazi ya Mungu bwana. Sio ya kwanza kazi ya Mungu, ya kwanza mke. Yaani wewe unamwacha yuko chumbani hata kutembea hawezi. Sasa hujafanya chochote, unasema muamini Bwana. Hii, una akili hata ya kuazima. Dakika hiyo sio ya muamini Bwana, anatakiwa aone matokeo ya imani yako. Uache vitu, muamini Bwana. We hawalagi imani, umeelewa? Asubuhi pale anataka chai, sio imani, umeelewa? Anataka sukari pale, sio imani. We imani utaweka kwenye chai? Anataka nguo ili akitoka naye au amevaa vizuri, atajifunika imani, eh? Aingie kwenye daladala vipi? Nina imani nimejifunika. Amina. Juhudi. Anataka kakiatu, sio imani. Wewe muamini Bwana. Ni muamini Bwana. Kiatu. Yaani unapokuja kwa mke, imani umeshaisugua, imeshazaa. Kwa mke unakuja na matunda ya imani, sio huji kumgandamiza imani. Hoja leo ni wahubiri watu humu ndani wanaoisukumizia imani wanaisingizia. Sikilizeni nye, sema amina. Kuna watu you mislead people. Sikiliza nikwambie. Amina. Wewe mwanaume si upo hapa? Muko chumbani na mama.